Liliwapata ni kipimo cha imani, wala sio la kuwaweza. Mungu alijua ugonjwa sio wa kukufisha wewe, alijua sio wa kukusumbua wewe, ni kitu kidogo. Kule kuibiwa, kukosa pesa, Mungu alijua ni kitu kidogo, amekupa tu. Na Petro anatuambia lile jaribu lililo katikati yenu ni kama moto unaowapata watakatifu wengi wote, lakini hawateketezwi na huo moto, maana moto hautawateketeza. Ni kawaida tu, ni kipimo tu, ni Mungu anawafundisha, ni Mungu anataka kuwajenga ili muwasaidie wengine kumtegemea Mungu na kumwamini Mungu, na watu watakapokuangalia uwe ni ushuhuda ya kwamba fulani alipona kwenye ugonjwa huu na mimi ugonjwa huu ninapona. Haleluya, haleluya. Mungu alimuinua mtu mmoja Ayubu, lengo atufundishe ambao utakutana majaribu kama hayo. Alimuinua mtu mmoja Ibrahimu, akamnyima watoto mpaka uzeeni, lengo atufundishe kwa Mungu yote yanawezekana. Swala sio umri, swala sio miaka. Kinachotupelekea tunakufa tunaenda kaburini pasipo chochote ni kukosa imani. Mungu hazuiwi na miaka, Mungu hazuiwi na umri. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaliyoandikwa yaliandikwa kwa ajili yetu ili kutufariji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fungua macho yako, ona kile Mungu anachozungumza. Mwenye haki ataishi kwa imani. Haleluya, haleluya. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Pasipo huyo hakuna afya, pasipo huyo hakuna uponyaji, pasipo huyo hakuna ulinzi, pasipo huyo hakuna burudiko, pasipo huyo hakuna amani. Ndani yake ndimo ilimokuwemo nuru ya ulimwengu, na hiyo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Haleluya! Ndani yake kulikuwemo nuru, na hiyo nuru yang'aa. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu. Alikuwa akizunguka kijiji kwa kijiji, mji kwa mji, akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa, wote. Na kule kuzunguka kijiji kwa kijiji, shetani alikuwa akimtafuta sana, amletee magonjwa, amletee shida, amletee mateso. Ndio maana kuna wakati alimuinulia watu kumpiga mawe. Kuna wakati aliinua, tunasoma tu, mengine inawezekana ni ya kirohoni, aliinua shambulio kwa magonjwa ya rohoni, amwharibu kwa namna mbalimbali, hakumuweza. Giza halikumuweza. Giza ni shetani. Mpaka Yesu dakika ya mwisho anawaambia wanafunzi wake, mkuu wa ulimwengu anakuja, lakini hana kitu kwangu. Haleluya! Hana kitu, hana kitu. Alidhihirishwa azivunje kazi za shetani. Kazi gani ya shetani ambayo unaiona imesimama mbele yako? Alishakuja adhihirishe kuzivunja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kazi ya shetani ni kuua, kuchinja, kuharibu. Yesu amekuja kuharibu hizo kazi, muharibu asiharibu tena.
Muuaji asiue tena. Amekuja tuwe na afya, kisha tuwe nayo tele. Nimekuja muwe na uzima, na huo uzima ndio nuru ya watu. Nimekuja muwe na uzima, nimekuja muwe na afya, nimekuja muwe na raha, nimekuja muwe na furaha. Usiangalie huzuni, muangalie aliye ndani yako, ni mkuu kuliko huyo wa nje, ni mkuu kuliko magonjwa uliyosikia. Umekaa mbele ya daktari, anakuambia hutazaa tena, unaambia sawa sawa, nimekusikia, lakini hebu nimsikie vizuri mwingine, profesa huyu mkubwa huyu anasemaje? Inataka imani, ndugu zangu, inataka imani. Sio swala tu la Ukristo, ni kuinua imani. Mungu anataka kuona Wakristo wanaziinua imani zao, na watu wanapoziinua imani zao, Mungu anashangaa, anasema sijaona imani kama hii, sijaona imani kama hii ya mwanamke yule Mkananayo katika mpaka ile ya Sidoni. Anamwambiaje Yesu? Yesu anasema chakula hiki nimeandaa mezani kwa ajili ya watoto, kwa hiyo mbwa siwezi nikawapa. Mwanamke anasemaje? Mbwa huwa wanakula masazo, hasa watoto wale masazo wanayataka. Haleluya!